Tanzania, Tanzania, Tanzania ni mawe. Niliwaambia ya kwamba yule captain aliwekelea bunduki chini. Makofi sana. Mimi wenyewe mwezi wa 6 nilikuwa Tanzania. Niliwaambia hapa historia yangu ya kwamba nilipotembea Tanzania nikapatana na afisa wa polisi. Nilikuwa Geita mwezi wa 7, nilikuwa Geita. Nikapatana na afisa wa polisi wanalilia mimi ya kwamba niwatetee. Sasa nikashangaa, mimi ni raia kama mwingine, nitawatetea aje? Lakini nikakumbuka ya kwamba huyu ni mtetezi wa Tanzania. Hebu niambie, afisa wa polisi wako ndani ya nchi ya Tanzania, wako ndani ya nchi yao, wanalilia mimi niwatetee. Wakaniambia wamechoka na kazi. Nikakuja nikaongea hapa, nikawaambia vile nilitembea, nikawaambia kuna afisa wa polisi ndani ya nchi ya Tanzania wamechoka kwa sababu wanatumika vibaya, wanatumika kuteka, wanatumika kutesa, wanatumika kuua. So wengine hawataki, lakini wako na hofu. Maana Tanzania ukisema umewacha kazi unawekelewa kesi ya uhaini, unaanza kuandamwa. Kama sasa hii angalia, Polepole alisema yeye hataki uchinga, hataki upumbavu, hataki uhusiano na Mama Samia Suluhu kwa kasi zake, maana kasi yake yeye ni muuaji. Sasa ndio hii maandamano ndio anaandamwa. So Tanzania ukisema ya kwamba umeona makosa katika serikali ya Tanzania, alafu useme nimechoka, unawekewa kesi by force. So afisa wa polisi wakanililia mimi, wakasema haki mtetezi wa Tanzania, tunataka kuacha kazi, tumeshindwa, maana tuko na hofu. Sisi ndio tumefaa nguo za sare za kazi, lakini tumechoka na vitendo kwa wakubwa wetu, tunatumika vibaya, tunatamani kuacha lakini hatuna uwezo. Hapo ni Geita. Alafu juzi mwezi wa 8 nilikuwa Mara, hii mkoa wa Mara. Niliwaambia nilitoka Kenya nikaingia hapo Rorya, wilaya ya Rorya, nikatoka nikaenda Mtakuja, nikaenda Musoma hapo Mto Kirimi, hapo Kirimi, daraja ya Kirimi hapo nikavuka nikaenda Musoma. Bweri hapo Bweri nimekaa Bweri, Musoma Bweri nimekaa wiki 2 hapo. Nikatoka hapo nikaenda Nyamongo. Nyamongo pale nikapata Watanzania wananyanyaswa. Yaani Nyamongo kuua mtu ni nomo, ni kawaida. Yule mzungu mwenye migodi ya Nyamongo anatumia na kuua Watanzania vile anataka. Nikashangaa, nikaangalia, nikasema wacha meni. Hapa ni kwetu Afrika. Hapa ni Mwafrika ako kwao, lakini ana uwezo, ana nguvu, ana jinsia yoyote, anaangamizwa na mzungu. Nikalia kwa ndani, nikatoka, nikaenda upande wa Ngorongoro, nikaenda huko upande wa mto hapo Mara, hiyo mahali wanauza maziwa pale, nilikaa kama siku 2. Hiyo mto Mara, hiyo mto daraja ya la mbao nilikaa hapo kama siku 2. Nikaenda Ngorongoro, nikaenda Mugumu, nikazunguka hapo Serengeti, nikapatana pia na wale pia maafisa wa polisi, nao wakanituma nikuje kutoa kero zao. Yaani ni afisa wa polisi lakini ako pale hataki kazi, lakini anahofia kwamba nikiwacha kazi nitauawa. So kuna afisa wa polisi wako ndani ya jeshi, hawako pamoja na mama, lakini wanahofia kutoka. Sasa Mama Samia Suluhu, nilipoongea hapa mkasema oh, ninabuni mambo yangu. Captain wa jeshi la Tanzania juzi mliona mwenyewe ametokelezeshea na akasema huo upumbavu amevumilia na amechoka kuvumilia. Akasema lingine ya kwamba alipoingia ndani ya jeshi aliambiwa unaweza kufa wakati wowote, so ukiwa jeshi hauogopi kifo. Na akasema sasa kama ni kufa na kufe.
Alisema kama ni kufa na akufe, na sio yeye peke yake. Wacha niwaambie ukweli, sio yeye peke yake. Saa hii ndani ya jeshi la Tanzania kuna wengi wana, ndani kuna vita ya ndani kwa ndani. Nawaambia ndani ya jeshi la polisi kuna vita ya ndani kwa ndani, ndani ya jeshi lenyewe la Tanzania kuna vita ya ndani kwa ndani. Ngoja tarehe 29 mtajua ukweli. Ngoja tarehe 29, huu mwezi ndio huu, mtajua ukweli. Kitawaka, kitawaka. Kama mama hautataka demokrasia ndani ya nchi yako, wacha demokrasia sasa. Miaka tulio nayo saa hii ni miaka ya kidemokrasia. Wananchi, sio kama ile wakati wa upumbavu wa kitambo, rais eti yeye, ile katiba ya kitambo eti rais yeye ndio court, yeye ndio mahakama, yeye ndio judiciary, yeye ndio kila kitu. Hiyo upumbavu iliisha wakati wa kitambo. Kama wananchi wamekukubali, kubalika. Kama wananchi wamekukataa, wachana. Kama ni pesa uko nayo, kama ni mali uko nayo, umeinvest, umewekesha, unaongoja nini? Unajua upumbavu kama huu ndio unakumbuka, unajua mtaelewa. Angalia historia ya Kongo mwaka 2001, upumbavu kama huu ndio ule ulikuwa huko katika nchi ya Kongo, ukafanya Laurent Kabila akapigwa risasi na mlinzi wake. Laurent Kabila mwaka 2001 hapa Afrika, Kongo kwetu hapa, uchinga kama huu ndio ulifanya yule wa karibu akatumika, maana anafanyishwa vitu za ujinga, ikabidi wa karibu wa rais atumike kufanya nini? Sasa hata hii Tanzania hii tunaangalia haitaenda mbali, hakuna mahali inaenda, itabidi tutumie hata mtu wa ndani wa karibu na wewe, maana hii sasa imezidi. Hebu niambie, kama mwanajeshi wa nchi yake mwenyewe amesema huu pumbafu tumevumilia, yaani kufikia mali captain ameamua kusarenda. Nyuma yake kuna wengi. Ukumbuke mambo ya Humphrey Polepole, kumbuka mambo ya Humphrey Polepole. Amesema kuna watu wanampigia simu wa ndani ya Ikulu wanampongeza, nasema ndugu yangu tusemee. Yaani ndani ya Ikulu ya Mama Samia Suluhu, watu wa ndani ya chama cha CCM, watu wa ndani wanampigia simu, wanamfanyia kongra, hongera, umeongea kwa niaba yetu. Ina maana Polepole anapoongea anaongea na gusa roho sawa Tanzania. Tunapoongea hivi kuna Watanzania wanatupea hongera, lakini wao wenyewe hawezi kuongea. Ina maana kuna watu wako ndani ya chama cha CCM lakini ndani yao kuna UCCM. Kuna afisa wa polisi wako ndani ya nchi ya Tanzania wamevaa sare za kazi ya kipolisi, lakini ndani yao wamechoka na hiyo kazi. Katika jeshi kuna watu wako ndani ya jeshi la Tanzania, lakini wamevaa sare, wako katika kikundi, lakini mioyo yao haiko hapo ndani. Mama, usipotumia akili utakuja kutimia ule, utakuja kutumia kutimia, itatimia, yaani lazima itimie. Msemo unaosema asiyefunzwa na mama yake atafundishwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mama yake atafundishwa na ulimwengu. Mama, kama utaona dalili mahali naelekea saa hii, Watanzania wakutaki huo upumbavu wako na Mafuele na Rosa na Kikwete kutekateka watu na kuua watu. Watu saa hii Tanzania haikutaki. Ikifikia mahali mwanajeshi ambaye aliuza maisha yake kwa niaba ya Tanzania amesema mmoja. Unajua hiyo ni ishara gani? Mmoja, hiyo ni ishara gani? Hiyo ni ishara gani? Mmoja ametoka kwa kikosi, amewekelea bunduki chini na akasema Tawe amesarenda. Bado uko na kichwa ngumu na uone kama ni dalili gani hapo. Na kuambia hivi, Polepole alisema kuna watu wa ndani ndani tena wakubwa ndani ya serikali ya Tanzania walikuwa wanampigia simu na kumpea hongera, anaongea ukweli, wao wanahofia. Yule mwanajeshi nyuma yake kuna wanajeshi wengi wako upande wake, ni vile hawajaongea. Tunangoja 39 tuone mbichi na mbivu, 29 tuone mbichi na mbivu. Yes, saa hii mama, kuna paka wa ndani wa kwako wanajipendekeza ili kana kwamba biashara yao iendelee ili waishi, wanahofia kifo. Maana ukiongea ukweli, ukionekana uko na masomo, unatekwa na kupotezwa. Watanzania lazima tuongee ukweli, msilalie masikio. Kama kawa lazima niwaambie kila siku, msichoke, lazima niwaambie wazungu walikuwa Afrika, walikuwa na masomo, walikuwa na silaha hatari, lakini wakati Mwafrika mjinga mwenye ana silaha hatari alitumia mawe na mishale, alikuja pamoja akawa na sauti moja. Mwafrika na silaha zake hatari na masomo yake na akili yake yote, ilibidi lazima atoke Afrika. Watanzania, hata kama muko vile muko, siku mtakuja pamoja, muongee sauti moja, mtang'oa utawala wa upumbavu, wa kuteka, wa mauaji, wa kupotezwa wa Samia Suluhu wakiwa na mchepuko wake ambaye ni Kikwete. Asante kwa kutazama. Kumbuka haya ni mawe, maana hayo huwezi ongea ukiwa Tanzania, utatekwa na kuuawa. Haya ni mawe yameinuka, Mungu ameinua, amejitwalia mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Asante kwa kutazama. Kwa wale wageni, like, comment and subscribe. Thank you and Lord bless you.